Saa kadhaa zijazo tunaenda kushuhudia ule usiku wa UEFA Champions League, usiku wa maajabu kweli kweli. Leo ndio leo. Leo katika UEFA Champions League zinapigwa mechi mbili za moto kweli kweli, mechi za robo fainali ya kwanza kabisa ma first leg ya UEFA Champions League, ambapo Arsenal watamkaribisha Real Madrid majira ya saa 4 kamili usiku, huku Bayern Munich wakimkaribisha International Milan katika majira hayo hayo ya saa 4 kamili usiku. Tuanze kuiangazia mechi ya Arsenal versus Real Madrid. Katika historia ya UEFA Champions League, timu hizi zimekutana mara mbili tu, ambapo ilikuwa katika hatua ya 16 bora mwaka 2006. Mechi ya kwanza Arsenal walianzia ugenini na wakafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliwekwa kambani na Thierry Henry katika dakika 47 ya mchezo. Second leg ama mechi ya mzunguko wa pili, Arsenal walimkaribisha Real Madrid ambapo mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, 0-0, 0-0. Historia inatuambia kuwa Real Madrid haijawahi kuifunga Arsenal kwenye dakika 90 katika mashindano yoyote. Katika mashindano yote Arsenal na Real Madrid wamekutana mara nne. Mwaka 2006 katika UEFA Champions League ambapo walikutana katika hatua ya 16 bora, first leg Arsenal walishinda goli 1-0, second leg wakasuruhu 0-0. 2008 katika Emirates Cup Arsenal wakiwa nyumbani kwao, Arsenal waliibuka na ushindi wa goli 1-0. 2019 kwenye kombe la International Championship Cup, Real Madrid wakiwa nyumbani wanalazimishwa sare ya goli 2-2. Wakaenda kwenye mikwaju ya penalty ambapo Real Madrid walifanikiwa kushinda penalty 3-2. Tutoke kwenye historia za zamani tuangazie matokeo ya michezo mitano ya mwisho kwa pande zote mbili kabla ya mchezo huu wa leo. Tukianzia upande wa Arsenal, katika michezo mitano ya mwisho Arsenal hawajapoteza mchezo wowote. Wameshinda michezo miwili huku wakitoa sare michezo mitatu. Upande wa Real Madrid katika michezo mitano ya mwisho wamefanikiwa kushinda michezo miwili huku wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Katika ligi zao wote wanashikilia nafasi ya pili. Arsenal kwenye EPL yuko nafasi ya pili akiwa na alama 62 katika michezo 31, akiachwa kwa alama 11 na Liverpool ambaye yuko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Huku Real Madrid katika La Liga Santander wako nafasi ya pili wakiwa na alama 63 katika michezo 30, wakiwa nyuma ya mahasimu wao FC Barcelona kwa alama 4. Nadhani sasa utakuwa umeelewa ni timu za namna gani zinaenda kukutana leo. Twende tukaangazie mechi ya Bayern Munich versus Inter Milan. Historia inatuambia wawili hao wamekutana mara 11 katika mashindano yote, ambapo katika michezo yote hiyo 11 wametoa sare mara moja tu. Bayern Munich wameshinda mara 6 huku Inter Milan wakishinda michezo minne. Katika hizo mechi 11 zipo mechi 7 za UEFA Champions League, ambapo katika hizo mechi 7 wametoa sare mchezo mmoja tu. Bayern Munich wakishinda mechi 4, Inter Milan wakishinda michezo miwili. Tuangazie michezo mitano ya mwisho kwa pande zote mbili, tukianza na Bayern Munich. Bayern Munich wameshinda mechi 3 na kutoa sare moja huku akipoteza mchezo mmoja. Upande wa Inter Milan katika michezo mitano ya mwisho, Inter Milan hajapoteza mchezo wowote, ametoa sare 2 huku akishinda michezo mitatu. Katika ligi zao wote wapo kileleni mwa msimamo wa ligi. Bayern Munich wanaiongoza Bundesliga wakiwa na alama 68 katika michezo 28, huku Inter Milan katika Serie A wakishikilia nafasi ya kwanza na alama zao 68 katika michezo 31 waliocheza mpaka sasa. Kumbuka mechi za marudiano ama second leg itakuwa ni Jumatano ya wiki ijayo tarehe 16 April. Sasa hapa nadhani utakuwa umeshapata idea ni kwa namna gani mechi hizi zilivyokuwa ngumu kweli kweli katika UEFA Champions League leo katika robo finali ya kwanza ma first leg ya UEFA Champions League. Kwa upande wangu nawapa nafasi kubwa ushindi waliopo nyumbani, nikimaanisha mechi ya Arsenal versus Real Madrid. Kuna possibility kubwa sana ya Arsenal kushinda ama kutoa sare. Vilevile upande wa mechi ya Bayern Munich dhidi ya Inter Milan, Bayern Munich wana possibility kubwa sana ya kushinda ama kutoa sare, lakini pia nayaona magoli katika mechi zote mbili. Huu ni mtazamo wangu tu, sio sheria, maana mpira una maajabu yake bana. Unazisubiri mechi hizi ukiwa wapi? Ni mechi gani ambayo unaisubiri kwa hamu kubwa kwelikweli katika hizi mechi za leo za UEFA Champions League? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo kutoka kwetu.